Kuna nidhamu ya kitumishi au nidhamu ya kiroho au nidhamu ya Kikristo. Mfano sasa hivi mimi hapa nina miaka 2 kwenye huduma mfano, alafu naanza kuinuka napigana na mtu ambaye ametembea na Mungu kwa miaka 20 kwenye huduma. Ni ujinga, ni upumbavu. Unanisikia? Kwa kabla hujapigana na adui yoyote, kwanza pima uwezo wako na nafasi yako, lakini pia pima uwezo wa adui na nafasi ya adui. Narudia tena, kabla hujapigana vita ukiwa unatafuta ushindi, kuna vita vingine hupati ushindi kwa kupigana tu. Ukijua, angalia kwanza uwezo wako. Hivi huyu mtu unayepigana naye kwanza ana uwezo gani? Sio kimwili, katika uwezo wa nguvu. Haleluya. Lakini kama una muhemko, haujatengenezwa kiroho, utasema na mimi nageuza silaha zao, na wapiga na washambulia na wayeyusha. Kuna watu huwezi kupigana nao. Unajua Goliati na Daudi, Daudi hakushinda vita vya Goliati kwa sababu ya ubabe. Alimwambia hivi Goliati, wewe unanijia kwa mkuki na fumo, lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israel uliyetukana majeshi karabakupradisapra. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanapigana na wewe kwa sababu ya maslahi yao binafsi, lakini kuna watu huwa hawapigani kwenye maslahi, wanapigana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndiyo maana tafakari sana unapopigana na watu. Usishawishike tu kupigana kwa sababu umekuta kanisa linamshambulia mtumishi fulani na unaingia huko huko, tunampiga, tunamharibu. Wewe mwambie mwenzako, sio kila vita vya kupigana. Pima uwezo wa adui. Kama uwezi, rudi magotini, piga magoti, usinyanyue fumo. Nisome hayo maandiko.
Yohana 16:33.
Naam.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndio.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
Lakini jipeni moyo.
Lakini jipeni moyo.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi hapa nimeushinda ulimwengu. Sema na mimi pia naushinda. Sema na mimi pia naushinda. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini uzuri anasema yeye ameushinda nini? La nne, ukishapima uwezo wa adui yako, adui wa leo usimwamini kuwa rafiki wa kesho. Jambo lingine katika kanuni za kupigana vita, jambo lingine, adui aliyekuzidi kiroho mkabidhi Mungu. Kwa nini hichi kizazi cha sasa hivi akiogopi tena wakubwa, akiogopi tena watu waliowazidi umri, akiogopi tena huyu mtu nafasi aliyo nayo ni ya heshima? Kwa nini? Umeona Sauli anakufa kwa sababu vita alivyokuwa anapigana na Daudi, Daudi amekwepa, akamwachia nani? Mungu. Angejaribu Daudi kujaribu tu kupigana na Sauli, habari ya ufalme ingeisha pale pale. Kuna watu mnavuliwa heshima, kibali, mamlaka kwa sababu ya kupigana na mamlaka msiofikia. Daudi alijua kwamba mbeleni hata huyo asipokuwepo bado Mungu atakuwepo, bado maisha yatakuwepo, bado mambo yatakuwepo, yataendelea mbele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 na 5.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Sema kila kilichozaliwa na Mungu. Jambo la mwisho katika kanuni ya vita, usikiri kushindwa hata kama mazingira yanaonyesha kushindwa.
Uko kitandani unalia, tunajigeuza. Ui, wananiua, wataniua, baba wanataka waniue. Wewe mwenyewe ndio unajiua kwa kauli. Amka, ambia kitanda, leo ni mwisho wa kulala hapa mchana, katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo wana wa Mungu wanavyoshinda vita. Unaona mtoto anazidiwa, anapandisha mahoma manini, amka, mwambie shetani, huna chako ndani ya huyu mtoto, na hata kama unacho umelipiwa, nimelipiwa kupitia damu ya Yesu. Huwezi. Mtoto anakakamona mwana, mwambie huwezi, usinidanganye, huwezi shetani. Naongea na watu hapa, utashangaa yeye mwenyewe kwa aibu na mkia wake atafanya nini? Atakuacha na hatarudi tena. Ndio maana Biblia inasema mpingeni naye atafanya nini? Kwa sababu shetani anamwogopa mtu ambaye anajua mamlaka ya ushindi ndani yake. Sema nashinda katika jina la Yesu. Hawataniloga kwa jina la Yesu. Hawatanifunga kwa jina la Yesu. Hawatanitesa kwa jina la Yesu. Hawataniua kwa jina la Yesu. Hawatanilaza kitandani kwa jina la Yesu. Sema maana mimi ni mshindi. Nina sauti za washindi hapa. Nina sauti za washindi hapa. Nataka nikuhakikishie vita vyovyote ambavyo unapigana, kama Yesu alishinda na wewe utashinda. Wanaopigana na wewe kwenye familia hawatakushinda, utashinda. Wanaopigana na wewe kazini hawatakushinda, utashinda.
Nasema utashinda kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu.